Karibuni katika uchambuzi huu mfupi unaohusu swala ambalo limeshika hatamu kwa kitambo sasa kwenye mijadala ya Watanzania, hususan kwenye mitandao ya kijamii, na swala hilo ni kuhusu usaliti. Swala la usaliti japo limesikika zaidi katika siku za hivi karibuni, lakini pia limetawala siasa za Tanzania kwa takriban miaka 5 iliyopita. Katika historia ya Tanzania hakujawahi kuwa na kipindi ambapo wanasiasa wa upinzani kwa wingi wao wamehama kutoka vyama vyao vya upinzani na kujiunga na CCM kama ilivyokuwa katika miaka 5 ya utawala wa Magufuli. Tangu mwaka 2015 mpaka mwaka 2020, wabunge kadhaa wa Chadema, wabunge kadhaa wa vyama vingine vya upinzani wamehama na kujiunga na CCM. Kadhalika lundo la madiwani pia limehama kutoka vyama vya upinzani na kujiunga na CCM. Japo kimsingi ni haki ya kiraia na kidemokrasia kwa mtu kuhama chama kimoja na kwenda chama kingine, lakini kwa kama ambavyo mara kadhaa nimekuwa nikiongelea kwamba kwa kuangalia matukio moja na jingine ni rahisi kuyaunganisha matukio haya na kutengeneza picha. Tunazungumzia kitu kinachoitwa kwenye ujasusi kama mwenendo, yani pattern. Kwa hiyo ni rahisi kubaini pattern kwa kuangalia tukio moja, sio kama liko isolated, yani sio kama liko peke yake, lakini kwa kuyaunganisha yale matukio moja, la pili, la tatu na la nne na kadhalika, inasaidia kupata picha kamili ambayo hiyo inajenga mwenendo wa halisi. Kwa hiyo mwenendo wa siasa za Tanzania, tunapozungumzia mwenendo wa siasa za Tanzania katika miaka 5 ya kwanza ya utawala wa Magufuli, moja ya vitu vilivyobayana ni lundo au wimbi la wanasiasa wa upinzani kuhamia CCM, na taarifa zinadai kwamba wanasiasa hao walikuwa wakinunuliwa. Sasa hili ni sehemu ya mkakati wa muda mrefu wa Magufuli, au moja, maana si muda mrefu as such, kwa sababu Magufuli amekuwa madarakani miaka 5. Sasa kama miaka 5 ni muda mrefu, lakini inafahamika kwamba dhamira kuu ya Magufuli tangu alipoingia madarakani ni kuangamiza upinzani. Kwa hiyo ametumia mbinu mbalimbali. Ya kwanza kabisa ilikuwa ni kubana vyama vya upinzani visishiriki katika shughuli zao halali za siasa. Miongoni mwa shughuli kuu za vyama vya upinzani ni mikutano ya ndani na ya nje pamoja na maandamano. Kwa hiyo hili liliharamishwa mapema tu baada ya Magufuli kuingia madarakani. Na siku hizo mwanzoni baadhi yetu tuliafikiana naye tukasema, hii mikutano ya nini? Uchaguzi ushafanyika, tunataka maendeleo. Na kipindi hicho Magufuli alionekana kama shujaa, na hiyo mikutano pengine sio ya muhimu sana. Na hilo ndio kosa kubwa ambalo tulilifanya Watanzania. Lakini kosa hili halikutokea kwa bahati mbaya. Kosa hili limechangiwa sana na awamu tatu, pengine nne zilizotangulia kabla ya Magufuli. Kulikuwa na mapungufu katika utawala wa rais wa kwanza wa Tanzania, Mwalimu Nyerere. Mapungufu hayo yalichangia kuja kupata rais alomrithi Mwalimu Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, ambaye licha ya kufungua uchumi wa Tanzania, lakini kulitengenezwa ombwe fulani ambalo badala ya kuzibwa na mfumo thabiti au mfumo unaoeleweka wa uchumi, rushwa, ufisadi, ujambazi na kila aina ya uhalifu ndio vikageuzwa kuwa mfumo wa uchumi wa Tanzania. Hayo yalijiri katika kipindi cha utawala wa Mwinyi. Lakini kumlaumu Mwinyi ni kumuonea, kwa sababu mambo haya yalikuwepo wakati wa utawala wa Nyerere, lakini yalikuwa yakifanywa na wateule wachache. Ndio unaweza kujiuliza watu kama kina marehemu Kingunge waliwezaje kuwa matajiri wakati Nyerere alikuwa akipiga marufuku, akikemea utajiri kwamba ni ubepari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tofauti ya utawala wa Mwinyi na Nyerere ni kwamba wakati wa Nyerere ilikuwa vitu hivi vinafanyika kwa siri. Kulikuwa na kundi la wateule wachache walikuwa wanaruhusiwa kula keki ya taifa bila kufahamika, lakini wakati wa Mwinyi ikawa mambo hadharani. Baada ya Mwinyi akaja Mkapa. Mkapa naye ndio kama kalikoroga kabisa yale yaliyofanywa na Mwinyi, kwa sababu akajaribu kufanyia hiyo sera ubinafsishaji, akajimilikisha yeye mwenyewe. Kwa kweli niseme mimi binafsi, kwa sababu tu ya ubinadamu, kwamba baada ya kifo cha Mkapa ilibidi tuomboleze kama ilivyo mila na desturi za Kiafrika kwamba mtu akifariki tunaomboleza, lakini binafsi namlaumu sana Mkapa kwa aliyoyatenda kwa Tanzania, kwa sababu sera zake zilifungua milango ya Tanzania, si kwa watu ambao kweli walikuwa na lengo la kuja kuwekeza, lakini muendelezo wa kile kilichokuwa kikifanywa na Mwinyi, ambapo badala ya kuwa na misingi sahihi ya uchumi, misingi hiyo ikawa ni ujambazi, ufisadi, rushwa na vitu kama hivyo. Lakini Mkapa naye alifanya tofauti kidogo na Mwinyi. Mkapa alijaribu kufanya kama alivyofanya Nyerere. Tofauti ya Nyerere na Mkapa ni kwamba pengine Nyerere hakuwa aware, yani hakuwa akifahamu yalikuwa akijiri na yalikuwa akifanywa na watendaji wake. Lakini kwa Mkapa alikuwa akijua watendaji wake wanajihusisha. Kwa sababu tofauti ya Mkapa na Mwinyi ni kwamba katika utawala wa Mwinyi ilikuwa ni ruksa, ndio wanamuita mzee ruksa. Ukitaka kuuza madawa ya kulevya ruksa, ukitaka sijui kusafirisha binadamu kupeleka nchi za Mashariki ya Kati ruksa, ukitaka kufanya lolote unalofanya ruksa. Kwa hiyo ndio akawa mzee ruksa, wewe fanya utakachofanya, ndio anafungua uchumi. Lakini kilichofungulia sio uchumi, bali kuhalalisha uhalifu. Hiyo ni wakati wa Mwinyi. Wakati wa Mkapa vitu hivyo vikawa kama vimedhibitiwa, kwa sababu Mkapa akajifanya uchumi wa uwazi na ukweli sio na nini, lakini baada ya kuondoka madarakani tunajua kwamba miaka yake mitano Ikulu ilichangiwa na ufisadi, kuuza mabenki, kujimilikisha mabenki, akamiliki mgodi wa Kiwira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hali ilivyokuwa. Lakini kama kuna kipindi kibovu zaidi katika historia ya Tanzania ni miaka 10 ya utawala wa Kikwete kutoka mwaka 2005 mpaka 2015. Kikwete alichofanya yeye alikuwa yuko busy na safari zake za nje ya nchi, anazurura na kutaka kwenda, nchi ikawa inajiendesha kwenye ile kwenye mambo ya mitambo, nasema autopilot. Yani nchi inajiendesha yenyewe. Kwa hiyo ni kudra tu za Mwenyezi Mungu zilizoweza kuisaidia Tanzania kufika mpaka mwisho wa utawala wa Kikwete, kwa sababu yeye alikuwa busy na masuala yake mengine. Na wakati wa utawala wa Kikwete, na tatizo la utawala wa Kikwete lilitokana na jinsi alivyoingia madarakani baada ya kuzibiwa riziki yake. Maana Nyerere alikuwa akijua mapungufu ya Kikwete, alikuwa akijua mapungufu ya Lowassa. Kwa hiyo mwaka 1995 Kikwete pamoja na Lowassa walikuwa ni miongoni mwa watu waliotaka kuiongoza Tanzania, lakini Mwalimu Nyerere akawawekea vikwazo. Kwa hiyo walichofanya wao toka mwaka 1995 mpaka mwaka 2005 ni kutengeneza mtandao wenye nguvu kabisa wa kuhakikisha kwa mwaka 2005 iwe isiwe wanaingia Ikulu. Na mtandao huu ulikuwa ni wa Kikwete pamoja na Lowassa na washirika wao kama Rostam Aziz, wakina Kinana na watu wengine. Na huu mtandao ulikuwa, ipo siku nadhani pengine nafasi itakaporuhusu tutaelezea kuhusu huu mtandao, kwa sababu hili lilikuwa ni janga la kitaifa na athari zake zitaiandama Tanzania kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hivyo ndio Kikwete alivyoingia madarakani. Kwa hiyo sasa alikuwa na deni, kwa sababu huo mtandao ulikuwa na majambazi, ulikuwa na wahalifu, ulikuwa na kila aina ya watu unaweza kuwafikiria. Kuna watu wa usalama wa taifa, viongozi wa dini, watu huko polisi, sijui watu wa nje, kila unayeweza kumfikiria alikuwepo kwenye huo mtandao uliomuingiza madarakani Kikwete. Kwa hiyo katika miaka 10 ya madarakani Kikwete alikuwa ni mtu ambaye anadaiwa fadhila na hao watu waliomuingiza madarakani. Na fadhila alilipa fadhila hiyo kwa kuacha wawe huru kufanya wanachotaka. Tanzania iliyokuwa ikisifika kwa kusafirisha pamba, kusafirisha kahawa, kusafirisha mazao, ikageuka kuwa maarufu kwa kusafirisha madawa ya kulevya. Na Tanzania pengine bidhaa muhimu zaidi iliyokuwa imported Tanzania yalikuwa madawa ya kulevya. Tanzania pia ikawa ni kituo kikubwa maarufu cha usafirishaji wa binadamu pamoja na usafirishaji wa silaha. Matatizo mengi yanayotokea katika nchi za maziwa makuu, hizi nchi zinazozunguka Tanzania, yamechangiwa na Tanzania kuwa kituo maarufu cha upitishaji wa silaha kwa hizo nchi. Na ndio maana baadhi ya viongozi wa nchi jirani walitupia sana jicho jitihada ya kutaka kucontrol uchaguzi wa mwaka 2015 ili yaliyokuwa yakijiri katika utawala wa Kikwete yasijiri tena katika nchi yao. Hiyo ni mada ya siku nyingine, tutakuja kuongea kipindi kingine. Kwa hiyo huo ndo msingi ulivyo. Kwa hiyo Magufuli alipoingia madarakani, mazingira yalimruhusu, na nakumbuka si wengine na watu wengi walikuwa wanasema bwana, Tanzania inachohitaji sasa hivi ni dikteta, dikteta kwa ajili ya watu. Kwa hiyo zile siku za mwanzo za Magufuli alivyokuwa na bana haki, baadhi yetu tulikuwa tunasema kwa bwana bora abane tu hizo haki. Na katika hili tujikumbushe kwamba moja ya vitu vilivyomsaidia Magufuli kuingia madarakani ni uamuzi wa Chadema kumpokea Lowassa, kwa sababu Lowassa ni Chadema hao walikuwa wakimtaja Lowassa fisadi toka mwaka 2006 mpaka mwaka 2015 wanamuita fisadi. Sasa miaka 9 hiyo, haiwezekani mtu ambaye mmemuita fisadi kwa miaka 9 halafu ndani ya miezi mitatu msafishe awe mgombea wenu apate urais.
Tuache kwamba alihujumiwa na vitu fulani, lakini hakuwa mgombea sahihi. Na madhara ya Lowassa ndani ya Chadema hayawezi kufahamika muda huu, yatafahamika baada ya muda mrefu. Ni mtu ambaye ameleta mfumo ambao umechangia kuiweka Chadema katika hali jinsi ilivyo sasa hivi. Kuna mapandikizi yasiyojulikana ambao hadharani wanaonekana ni wanachadema, lakini watu wanaofanya kazi kwa niaba ya CCM au kwa niaba ya usalama wa taifa. Hilo pia ni swala tutakalokuja kuliongea wakati mwingine. Kwa hiyo lengo hapa sio kuzungumzia historia au mazingira yalivyokuwa huko nyuma, lakini kujenga msingi wa hoja ambayo nataka kuiongelea kuhusu hili swala linasema la usaliti. Kwa hiyo mkakati wa Magufuli tangu aingie madarakani ulikuwa ni kuangamiza upinzani, na anataka kuangamiza upinzani kwa maslahi yake binafsi. Lakini chanzo hasa cha haya yanayotokea, chanzo cha watu kununuliwa, chanzo cha watu kusaliti vyama vyao ni kikubwa zaidi ya mazingira ya kisiasa. Kwamba vyama hivi vya upinzani kwa mfano, ambapo watu wanahama kutoka upinzani kuingia CCM, ni viashiria tu vya tatizo, lakini chanzo sio katika vyama hivi. Na moja ya vitu ambavyo pengine katika mijadala hivi karibuni tumekuwa tukiongelea sana ni hilo swala la kina Halima Mdee, ambao ni wabunge 19 walio tunawaita wabunge, in fact ni wanachama 19 wa Chadema ambao Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliwatangaza kwamba ndio majina ya katika nafasi 19 za viti maalum, na wakaapishwa. Baada tu ya kutangaza siku hiyo wakaapishwa, lakini chama hicho cha Chadema kikasema kwamba hakikushiriki kutengeneza hiyo orodha, kwamba hiyo orodha imechakachuliwa. Baada ya hapo Chadema ikachukua uamuzi wa kuwatimua hao wanachama wake 19. Na baada ya kuwatimua wanachama hao 19 wakaitisha mkutano na waandishi wa habari ulioongozwa na Halima Mdee alikuwa mbunge wa Chadema jimbo la Kawe, na kutamka kwamba hawakutamka waziwazi kwamba hawaafikiani na maamuzi yaliyochukuliwa, lakini kama wamekata rufaa dhidi ya maamuzi ya kamati kuu ya Chadema na kwamba wanataka swala hilo lijadiliwe na baraza kuu la chama hicho. Sasa katika mazingira ya kawaida inatarajiwa kwamba baraza kuu litarejea yale yale maamuzi yaliyofanywa na kamati kuu, na inatarajiwa kwamba baada ya baraza kuu kuridhia maamuzi ya kamati kuu, wabunge hao watakimbilia mahakamani, na hizo mahakama zenyewe ndio zinafanya kwa kazi kwa maelekezo ya Magufuli. Kwa hiyo tunajua nini kitakachojiri, lakini hawa ndio miongoni mwa watu wanaoonyesha kwamba usaliti umetapakaa katika jamii, hasa katika siasa. Lakini pia tukio jingine ambalo bahati mbaya Watanzania sijui ni wasahaulifu, sijui ni wazembe, tukio jingine ambalo limetokea na kusahaulisha kilichojiri kwa kina Halima Mdee ni kilichojiri huko Zanzibar, ambako chama cha ACT Wazalendo kilitamka juzi kuwa kimeridhia kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, na baada ya kutangaza hivyo, masaa machache baadaye Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alimtangaza Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Na jana wabunge wawili kutoka ACT Wazalendo wameteuliwa. Mmoja ni yule Mazrui tuliokuwa tunasema Free Mazrui, alikuwa ametekwa yule wakati wa uchaguzi, na mwanasheria mkuu wa chama hicho, wamepewa hizo nafasi za uwakilishi. Sasa maelezo ya mjadala unaotawala kwenye mitandao ya kijamii ni usaliti wa kina Halima Mdee ambao sasa hivi kidogo kama wamepata ahueni kwa sababu usaliti mkubwa unaozungumziwa ni wa ACT Wazalendo, na kwa sababu za msingi kwamba angalau wakina Halima Mdee ni wanachama 19 waliofanya usaliti, sio chama kizima, lakini kwa ACT Wazalendo ni chama kizima kimefanya usaliti. Na usaliti kwa sababu gani? Kwa sababu katika historia za hizi haya maafikiano kati ya watawala na vyama vya upinzani, mara nyingi kunahitajika jitihada kubwa. Kwa hiyo ilitarajiwa kwamba huyu Dr. Mwinyi atume watu wake kwenda kuwashawishi wakina Maalim Seif, viwepo vikao. Inachukua muda mrefu kushiriki ili hiyo mjadala tu wa kuja kupata. Unaweza kuangalia kwa mfano serikali ya huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jinsi rais wa sasa na mtangulizi wake walivyohangaika kutengeneza hiyo coalition ambayo inaongoza sasa hivi, na hiyo coalition yenyewe inaelekea kuvunjika. Lakini na kuangalia Kenya jinsi jitihada za kupata mwafaka wa vyama vya siasa unavyokuwa ni mgumu, kwa sababu ili muweze kufikia mwafaka maslahi yenu nyote yanatakiwa yazingatiwe. Sasa jana tu nilikuwa najaribu kumdadisi jamaa mmoja huko mtandaoni, huyo ni shabiki kindakindaki wa ACT Wazalendo. Hivi nyie Mlichoahidiwa na hao CCM ni kipi? Ni kipi mnaenda kukibadili kwa kuungana na CCM? Akawa anajiumauma tu maneno maneno mengi, hakuna kinachoeleweka. Kwa hiyo mpaka leo hii ukiwauliza ACT Wazalendo wewe wanatarajia nini zaidi, watakwambia oh, ni matakwa ya kikatiba, au oh, unajua sijui kuna tunataka kwenda kufanya mabadiliko ndani. Mtaenda kubadili ndani vipi wakati mna wabunge sijui wawili na huyo makamu wa rais yupo tu kama sanamu? Hakuna, huyo Maalim Seif anaenda kuwa kama sanamu, hana atakachokuwa anakifanya. Kwa hiyo huo ndio usaliti jinsi ulivyo katika mazingira ya usaliti yalivyo katika siasa zetu kwa wakati huu. Lakini haya yalianza huko nyuma na yana kitambo, kutoka kitambo kubwa. Ili kuokoa muda, tatizo lililopo halianzii kwenye vyama vya siasa. Kama nilivyosema, vyama vya siasa vinasaidia tu kuonyesha kwamba jamii yetu inakabiliwa na tatizo la usaliti. Tatizo la msingi sio usaliti, tatizo la msingi ni uzalendo. Na uzalendo unachangiwa na tatizo jingine la msingi la uadilifu. Hili la uadilifu linaanzia katika ngazi ya familia. Usipokuwa na uadilifu katika familia, utakapokwenda kwenye utumishi wa umma, utumishi kwa jamii, ni vigumu kuliweka mbele taifa lako badala yako wewe mwenyewe. Utakuwa mbinafsi, utakuwa mbadhirifu, utakuwa fisadi. Unakosa mapenzi kwa nchi. Kukosa mapenzi kwa nchi ndio kukosa uzalendo. Kwa hiyo tatizo la uzalendo linachangiwa na tatizo la msingi katika ngazi ya familia. Sasa ngazi ya familia tunajua maisha ya Watanzania jinsi yalivyo. Jana nilikuwa naongea na dada mmoja ananiambia hii nchi bwana, yani nidhamu kwa mfano kwa wanawake ni kama kitu cha kufikirika, kwa sababu mtu anaweza akakushika sehemu za siri hadharani, au mtu akaongea maneno yasiyofaa mbele za watu, na pengine watu wanaojiheshimu, unaweza kukuta mzee na heshima zake akawa anaongea vitu vya pengine ni jamii, pengine si vyema sana kusema kama tatizo hili kwa Tanzania tu, labda pengine na sehemu nyingine, lakini kimsingi uadilifu ni tatizo la msingi katika jamii yetu. Haya mambo yanayosemekana yametapakaa sasa hivi, mambo ya ushoga, mambo ya usagaji, haya ni mambo yanayochangiwa na tatizo hili la ukosefu wa maadili katika ngazi ya familia. Kuendekeza ubuyu kunachangiwa pia na kukosekana kwa maadili, kwamba msingi wa maendeleo sio umbea. Ili tuweze kupiga hatua, Tanzania yetu ipige hatua, ili tuweze kufikia hicho kinachoitwa uchumi wa kati, hatuwezi kuwekeza kwenye umbea. Lakini umbea sasa hivi umekuwa ni kama chakula, ni mlo. Ukitaka kuwa maarufu fanya umbea. Kwa hiyo hilo ni moja ya matatizo ya msingi yanayolikabili tatizo letu. Kwa hiyo hiki kinachoongelewa kuwa ni usaliti kimechangiwa na tatizo hili la msingi la ukosefu wa maadili katika ngazi ya familia, ambalo tatizo hilo linajitokeza katika utekelezaji au katika utendaji katika ngazi ya kitaifa, ambapo watu wanaweka mbele maslahi yao binafsi badala ya maslahi ya umma. Na hili ili kuweza pengine kulitatua, kunahitajika mjadala wa kitaifa kuhusiana na masuala haya. Lakini nani ana muda wa kufanya mjadala huo? Watu wako bize na ubuyu, wako bize nani kalala na nani, nani kafumaniwa, nani kafanya hiki na vitu kama hivyo. Instagram huko. Ukitaka kuielewa Tanzania vizuri, usiangalie Twitter, nenda Instagram. Na Instagram ina watumiaji wengi, Watanzania wengi wanaitumia Instagram kuliko Twitter, kwa sababu Twitter inaonekana inajadili vitu vya msingi na watu vitu vya msingi hawavipendi. Hii mijadala kama hii tunayoifanya ni si wengine kama tunapoteza muda, kwa sababu watu wengi wako bize na ubuyu. Kwa hiyo ukienda kwa mfano mimi nikiangalia numbers labda ya watu ambao wanasikiliza hizi post ninazoweka, kwa kweli nafanya kama kujiridhisha mimi mwenyewe, lakini kama ndio unafanya ili sijui upate hiyo sijui viewers sijui na nini, kwa kweli ni tofauti. Mtu akiweka ubuyu anakuwa na viewers sijui 78,000, 100,000, na si wengine tunapata viewers 200. Hapo ukipata 200 unashukuru. Lakini mimi sifanyi kwa ajili ya watu hao. 200 kwangu ni wa muhimu sana, kwa sababu wanaweza kusafirisha, wanaweza kufikisha ujumbe naongea kwa watu wengine. So sijali sana watu wangapi wamesikiliza hiki ninachokifanya. Unaelewa? Sasa nihitimishe uchambuzi huu, na nimebaki kama dakika 2, kwa kusema kwamba kuna taarifa zimepatikana ambazo sio rasmi kwamba huenda Magufuli akamteua Zitto Kabwe kuwa mbunge. Nasema kwamba hizi taarifa hazijathibitishwa, ni tetesi tu zinazoongea, lakini zina make sense kwa maana kwamba kwa kuwa Zanzibar kumefikiwa maafikiano hayo kati ya ACT Wazalendo na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, pengine italeta sense kwa kuishukuru ACT Wazalendo kwa kuwapatia mbunge kutoka bara, na mbunge huyo huenda akawa ni huyo Zitto. Jina kwa sababu mwanasiasa pekee maarufu wa ACT Wazalendo kwa bara ni Zitto Kabwe. So hilo pengine wanamhusisha na taarifa hizo wakati si yeye, lakini pengine ni kweli, ni muhimu kujadili. Tunajadili na hii, si mimi nafahamiana vizuri na Mheshimiwa Zitto Kabwe, siwezi kumzushia kitu. Hii nasema tu tetesi zinasemekana, pengine naye mwenyewe amezisikia, pengine ni kweli, lakini muda ndio utakaoongea. Jingine ni kwamba licha ya hilo, lisiloongelewa ni kwamba Mkakati wa Magufuli kwa muda wote huu, mkakati wa Magufuli umekuwa ni kuangamiza upinzani, hilo nishaongea. Lakini wakati hili la Zitto Kabwe linaweza kuwa rahisi kutokana na msimamo wa ACT-Wazalendo huko Zanzibar, lengo hasa la Magufuli ni kuiangamiza Chadema. Kwa hiyo inasemekana, na hii inasemekana, sina uhakika, ni tetesi, kwamba Magufuli pia anapanga, kuna mpango wa kumteua mbunge kutoka Chadema, mbunge maarufu, huenda akawa Mbowe, huenda akawa mtu mwingine maarufu. Halafu hicho ndio kitakuwa kipimo cha wanasiasa wetu kuhusiana na hili swala la usaliti. Je, kwa mfano Mheshimiwa Mbowe akiteuliwa na Magufuli kuwa mbunge atakataa? Na kwa upande wa Zitto angalau yeye tayari mazingira yameshakaa vizuri huko ACT-Wazalendo huko Zanzibar. Lakini hilo naomba nisilijibu na nisiliongelee sana, kwa sababu nitakuwa narudi kule kule kwenye masuala ya ubuyu kwamba oh, inasemekana sio kuna hiki kuna kile. Tusubiri, muda utaongea. Kwa hiyo itakapotokea hayo, basi mie mtumishi wako nitakaa tena chini kutengenezea uchambuzi mwingine. Kama mtaniwia radhi, uchambuzi kidogo umekuwa mrefu kwa sababu nimerudi kwenye mambo ya historia, tumefikaje hapa tulikotoka. Napenda mara nyingi kujenga msingi wa hoja inayotengeneza badala ya kukurupuka na kuongea tu kitu fulani kiko hivi kitu fulani. Ni vizuri kujua chanzo na asili ya kitu ili kujua kwa nini tumefika hapa na nini pengine kinahitajika kufanyika. Basi mimi niwatakie siku njema na kuomba kusubscribe channel hii ili kila nitakapokuwa nikiweka video mpya basi unaweza kupata notification, kupata taarifa kwamba kuna video mpya imewekwa. Lakini pia ukishasikia au ukishaangalia, itapendeza pengine kumshirikisha mwenzio endapo utaona nilichoongea kina umuhimu. Inapendeza kidogo kama ukiwashirikisha wengine. Unasema caring, sharing is caring. Kwa hiyo kama umeridhika na wewe basi mridhishe na mwenzio. Niwatakie siku njema na asanteni.